Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's a cool Saturday. I hope weekend yako itakuwa imeenda vizuri kabisa, lakini kama hauko poa, mimi na imani Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma atakufanya utakuwa freshi kabisa. Na kwa wale ambao tuko freshi, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima ambao ameendelea kutupatia na baraka ambazo ameendelea kutubariki. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Big shout out kwa ambao umeendelea kusubscribe and big thanks kwa ambao umeendelea kuwa na sisi, unakuwa una comment katika story mbalimbali. Naona comment zenu, tuma mbea wewe, tuma una nini? Asanteni kwa upendo ambao mnaendelea kutupa kama Mwendokasi TV, tunawashukuru sana. Sasa kitu ambacho kimenileta hapa, jamani, jamani. Ehe. Wanasema siku zote mjini mambo ni mengi, lakini time ndo inakuwaga inabana sana, ni muda ndo unakuwaga mchache. Jamani, Boss Lady yuko Tanzania. Hivi mna habari hilo? Hicho ndo kimenileta, lakini kuna kitu ambacho nikasema kama nije nijadili kidogo na wadau, niambie kwa upande wako unaonaje hii. Hivi ni kweli Mange ndiye anamfanya Zari anapoa kiasi hichi? Mange ndiye amemfanya Zari amekuwa mdogo kama Peritoni kweli? Kwa sababu Mange yuko Marekani, Zari umekuja Tanzania, tunataka lile vibe tulione. Ila lile vibe ambalo Mange lilizima last time ndo limekuja kumtokea Zari. Da, sema dada wa taifa kama amezingua hivi, inabidi amwachie mwenzie, yani kama amemkazia kiasi fulani mpaka mtu anakosa amani yani. Da, kumbe kuna maneno mtu anaweza kukupiga maneno tu yani ukanyoka. Wanasema siku zote saa nyingine mdomo unasaidia. Mange hana nguvu kiasi hiyo, ila mdomo wake umemfanya Zari kama kanyosha maelezo. Iko hivi, Zari amekuja Tanzania, location yake sasa hivi inasoma Tanzania, na amekuwa akiposti baadhi ya picha, anasema yuko Tanzania. Kuna posti moja aliposti akasema yupo Tanzania, nchi ambayo inahitaji akili sana, ambayo ina watu wenye level tofauti tofauti za uelewa. Sijui ni tusi pia hili. Kuna baadhi ya watu kama hawajafurahishwa na namna ambavyo ameandika caption yake kwamba anakuja Tanzania katika nchi ambayo ina watu fulani hivi, ili uishi nao mpaka ukawe na uelewa wa tofauti, alafu ni nchi ambayo ina watu wenye level tofauti tofauti za uelewa. Kwa hiyo kama sisi wa Tanzania akili zetu zimeenda kombo. Hii jamani. Mara ya kwanza alisema Watanzania ni kama vile, yani ni wachache sana ambao wana uzuri na akili pia. It means kwamba Watanzania watu wana misambo ndio kama kina Masepetu, kina Sanchi, lakini kwenye akili wako zero kabisa. Akaona haitoshi, amekuja kurudia kama kusema kwamba anakuja Tanzania, nchi ambayo inahitaji uishi kwa akili, kwa sababu ina watu wa level tofauti tofauti za uelewa. Kuna watu wenye uelewa wa juu, kuna watu wenye uelewa wa kati, kuna mambumbumbu, kuna wajinga, kuna watu ambao kama vile wanamfuatilia sana, wengine wanampa promo sana. Zari bwana, usizingue, si ndio maisha yetu tuliochagua. Kama vipi unaweza ukaondoka, ila tuachie tu watoto wetu, au mnasemaje ndugu zangu? Alafu kwanza kitu kingine, Zari anakuja Tanzania ila atuletei watoto wetu. Nyie hili mnalizungumziaje? Unajua ile ni damu yetu. Na sasa hivi kule Instagram kuna operation ambayo imeanza ya kukusanya watoto wetu ambao watu wanakuwa wanang'ang'ania. Familia ya marehemu Martha sasa hivi Instagram wameanzishia kampeni inaitwa kwamba tunahitaji mtoto wa Mbosso, tunahitaji mtoto wetu. Sijui ni kwa nini watu wanakuwa na mihemko kiasi hichi. Sasa kwa Zari pia naona soon kama kuna kampeni ambayo itaenda kuanzishiwa ya kwamba ukija Tanzania hakikisha umetuletea Tiffah, hakikisha umetuletea Nillan, bila hivyo usikanyage Tanzania. Nazingua bana. Sasa Zari location yake inasoma yuko Tanzania, tayari amekuja Tanzania, lakini kuna baadhi ya maswali ambayo watu tumekuwa tukijiuliza na kuweza kama kudoubt hivi, kujiuliza kweli Zari anaweza akaja Dar es Salaam asiseme kama yupo Tanzania kweli kwa mwanzoni vile, lakini amekuja kuthibitisha kweli kwa Tanzania. Ila kilichokuja kuleta mkanganyiko ni kwamba hajapokelewa airport kama mara zote ambavyo amekuwa akifanya. Ana wale watu wa Team Zari wanaenda airport wanampokea. Sasa Team Zari mmekwama wapi? Mtaambia nini watu Team Zari? Safari hii hatujaona yale maua airport wameenda kumpokea nayo zile mbwembwe. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili kwamba ni kwa nini Zari amekuwa yaani trip hii hajakuwa na mapokezi makubwa kiasi hicho. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba baada ya Diamond kufanya ile interview na kuweza kama kumpunguzia pointi fulani hivi kwamba ni mwanamke fulani asiyejielewa, alidate na Peter P Square, alidate na trainer wake. Kwa hiyo baadhi ya yale maneno watu wanasema kama vile kuna baadhi ya watu wamemdharau kiasi fulani hivi na kumshusha ile thamani ambayo alikuwa nayo. Kuna baadhi ya watu yani wanaona kama vile wa kawaida sana. Unaweza pia ukaliangalia hili ukaweza kudropisha comment yako. Unadhani ile interview ya Diamond ambayo alimzungumzia Zari inaweza ikamshusha points na hata baadhi ya watu wasiweze kumpokea kama ambavyo alikuwa akimpokea zamani? Lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba vile ambavyo alifanya interview, nakumbuka alifanya interview na Vido, akasema, akaulizwa kuhusiana na Watanzania, akasema unajua wanawake wazuri kina Zari wapo wengi sana, lakini kupata wanawake wenye akili ni wachache. Akasema kwa Tanzania hajaona, watu ambao wana urembo alafu wana akili pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walichukizwa na kile kitendo, wengine wakaanza kumtukana, wengine wakasema anadharau, haiwezekani useme baadhi ya Watanzania ni warembo tu lakini hawana akili. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafanya vitu vinaonekana. Kama unakumbuka hiyo story tulikuletea pia, tukaona baadhi ya comment zenu, kila mtu ana comment kulingana na uelewa wake. Kwa hiyo watu wengine wanasema hiyo pia inaweza kuwa ni sababu, vile ambavyo aliwachukulia tofauti wa Tanzania ndivyo ambavyo sasa hivi kama wamemshit hawajaenda kumpokea airport kama ambavyo amekuwa akipokelewa miaka ya nyuma. Lakini sasa kuna point nyingine za swali mwanzoni nikakwambia kwamba ina maana Mange amekuwa sababu ya kumfanya Zari akakosa amani kiasi hicho. Kwa haraka haraka bado haijafahamika kwamba Zari amekuja kufanya nini, lakini kwa tetesi ambazo tumezipata yeye hajaweza kutufahamisha kwamba amekuja kufanya nini, lakini kwa tetesi ambazo tumezipata kutoka katika timu yake na watu wa karibu ni kwamba wale watu ambao walimleta mwanzoni ndio wamemrejesha tena, ingawa sasa hivi waliona bora wafanye kama siri ili kuweza kutunza brand yao na kuweza kumfanya Zari akaweza kufanya kile ambacho kimemleta kwa umakini mzuri na kwa amani zaidi. Watu waliomleta trip iliyopita walikuwa ni Soft Care Baby Diaper, ni watu ambao wana zile diaper za watoto ambao wamekuwa wakizisambaza hapa Tanzania. Ni kampuni ambayo ipo Tanzania na inafanya vizuri kabisa, ukifuatilia kwa watoto wengi wamekuwa wakivaa brand yao. Kwa hiyo Zari amekuwa ni ambassador wao, kama umekuwa ukimfuatilia vizuri, ni ambassador bado akiwa na Diamond Platnumz, amekuwa ambassador wa Soft Care Baby Diaper. Kwa hiyo kama ni ambassador wao na labda walikula hata miaka mitano miaka mingapi, naona kuna makubaliano ambayo waliyaweka kwamba tutakapokuwa tunataka kufanya kitu chochote kile lazima uje Tanzania kwa ajili labda ya kutoa misaada for charity au kufanya endorsement fulani hivi, labda wanaenda kuinvest, wanaenda kufanya endorsement sehemu ya kuweza labda kushirikiana na kampuni nyingine au kufanya nini. Sasa kama ambassador wao lazima ajitokeze ili kuweza kuwa kama mzungumzaji mkuu. Kama ulifuatilia kipindi Maimartha wa Jesse ana ile show yake inaitwa Nipe Kodi, ilivyoingia mkataba na Star Times kwenda kufanya Star Times, aliyekuwa pale ana run au aliyekuwa anazungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya Star Times alikuwa ni Wema Isaac Abraham Sepetu ambaye ni ambassador wa Star Times. That's why nikasema kwamba kuna muda unakuta mtu anataka kufanya endorsement ndani ya kampuni kwa kampuni, inabidi ambassador wake kama ni star na ni mtu ambaye yuko vizuri, inabidi wamlete aje azungumze nao labda hivi na hivi, azungumze na mashabiki, azungumze na wateja kwamba Soft Care Baby Diaper tumeweza kuleta diaper nyingine zenye ubora huu na huu, mimi kama ambassador. Afu unajua ni mtu ambaye tunawaita watu fulani ambao ana ni famous, si ndio eh? Lakini ana kitu, ana watu wengi sana, ana watu nyuma. That's why waliamua kumpa uambassador. Kwa hiyo sasa hicho ndicho ambacho tunafahamishwa kwamba kimemleta Zari Tanzania kuhusiana na Soft Care Baby Diaper na vitu vingine ambavyo hajataka kuviweka wazi. Lakini sasa amekuwa kimya sana. That time walimpokea watu na point ikaja, last time alivyokuja ni kweli alipokelewa, ila ilibidi abadilishe kile ambacho anakuja kukifanya. Kulikuwa kuna kitu anakuja kukifanya, kama vile kulikuwa kuna ni kama vile warsha, tunaweza kusema kama vile warsha au kama party fulani vikubwa ambayo alikuwa anakuja kuifanya. Lakini pia kuna story ambazo zilisemekana alikuwa anakuja kuongeza mkataba Tanzania, unaelewa eh? Kwa hiyo unajua unapoenda katika nchi nyingine na yule ni raia wa Uganda, anapokuja Tanzania kwanza anatakiwa awe na kibali cha kuishi Tanzania, si ndio eh? Lakini pia anapoenda kufanya kama biashara, sababu yeye anaingiza pesa baina yake na kampuni ambayo imemleta, lazima Tanzania inanufaika vipi, si ndio eh? Tanzania inanufaika vipi? Analipa kodi, lakini je, ana kile kibali cha kuishi Tanzania? Hicho ndicho ambacho kipindi kile kama vile kilimkwamisha, ndo maana akabadilisha ile warsha au event ambayo alikuwa anakuja kuifanya na biashara ambayo kuja kuifanya kuongeza mkataba, ikabidi aseme anakuja for charity. Charity anakuja kujitolea. Sisi wa Tanzania ni wakarimu. Mtu anapokuja kutuletea misaada hatuwezi kumtoza gharama yoyote ile, si ndio eh? Hata kama ni wewe, mtu anakuja nyumbani kwako anakuletea baadhi ya vitu, saa nyingine tunamlipia hata nauli ya kuondoka kulingana na ukubwa wa bidhaa au ukubwa wa zawadi ambazo amekuletea. Ndicho hicho ambacho watu walikuwa wanakisema, na Mange alikitolea ufafanuzi kwamba kipindi kile anakuja alikuwa ana biashara anakuja kuifanya, kwa hiyo ilibidi aweze kulipa TRA ushuru, lakini pia awaone migration kibali, anakujaje uhamiaji wanajua anaishije Tanzania. Kwa hiyo ikabidi abadilishe, anakuja for charity, anakuja tu kutoa misaada kwa mama wasiojiweza, mama waliojifungua pale. Kama unakumbuka walienda hospitali ya Amana wakatoa misaada. Kwa hicho ndicho ambacho alikifanya mwanzoni. Kwa hiyo aidha kilichomleta sasa hivi ndicho kile kile kwa mujibu wa tetesi ambazo tunazisikia na watu wake wa karibu wanasema, ila ameona asifanye vile kama ambavyo alifanya vile, watu waweze kumpokea, kwa sababu migration watamdaba, TRA watamdaba, kwa sababu Mange aliwafungua akili immigration, akawafungua akili TRA. Nakumbuka kipindi kile Mange aliwatarget TCRA, that time alikuwa ametoa matusi kama unakumbuka, alitukana kipindi kile. Mange anamwambia kwamba rudisha nyumba yetu, rudisha nyumba yetu. Akasema wewe unaongea bibi Kigarula wa USA unaongea nini? Hiyo nyumba ya kaka yako Domo na ile dude lako sijui nini nini nini. Unaona eh? Akawa kama vile ana yani amewatisha, amemtisha hivi. Alafu akamwambiaje kuhusiana na TRA, TCRA pamoja na migration kwamba dilini na huyu mtu Msimwache hata kidogo. TRA, huyu mtu anaingiza mapato kupitia Tanzania yetu. Watu wamemleta, amekuwa kama ambassador wa bidhaa zao. Je, Tanzania inanufaika vipi hali ya kuwa ni raia wa nchi nyingine? Lakini mbali na hilo, vipi kuhusiana na matusi aliyotoa kwa upande wa TCRA? Ametukana mtandaoni na ametukana Watanzania, ingawa kama hiyo ilikuwa haina nguvu kwa sababu hata Mtanzania mwenyewe aliyetukana alikuwa Marekani, lakini kama vile ilikuwa haina nguvu, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo Zari vilimfanya akaogopa. Ukielekea kwa upande wa immigration, kweli yaweza kuwa alikuwa hana kibali cha kuja kuishi Tanzania. Je, wakimdaba anawekwa ndani. Kwa hiyo kaonekana kama vile ameogopa, na ndio maana sasa hivi amekuja amekuwa mpole. Ameposti tu baadhi ya picha kama hivyo ambavyo nimekuambia. Aliposti picha akasema anakuja Tanzania, nchi ambayo inahitaji umakini kabisa kwa sababu ina watu wenye uelewa wa tofauti. Kuna baadhi ya watu uelewa wao kama vile hauelewi vile, yeah, wanauelewa tofauti tofauti, na watu wakasema unatutukana, unatutukana, tutakuanzishia, tutakutimua. Lakini leo pia ameposti picha, hiyo picha amekaa yani kama ameegemea sehemu fulani hivi, alafu hapa kwenye kiuno chake amechora kiua fulani hivi, alafu amevaa kama nguo fulani na unjano na blue na kitopo fulani cha blue, amependeza kiasi kikubwa. Alafu akasema kwamba sio, akasema I swear it is not me, it's a Tanzanian weather, kwamba haki ya Mungu sio mimi, ila ni ile hali ya hewa ya Tanzania ndio imempendezesha kiasi kile. I swear it is not me, it's the Tanzanian weather, kwamba da, haki ya Mungu nimenoga, sio mimi huyu, ila ni hali ya hewa ya Tanzania ndio imemfanya amekuwa vile. Baadhi ya watu wakaanza kudropisha comment, au Mama T uko Tanzania jamani, na location yake pale inasoma Dar es Salaam Tanzania. Kwa hiyo tayari Zari yuko Tanzania na ni kama vile amekuwa muoga fulani hivi kuweka wazi kama amekuja Tanzania ili watu wasiende kumpokea. Ni kama vile labda Mange najua atakuja kusema kwamba amempa point tatu muhimu, lakini pia na imani labda alitaka familia ya Diamond labda isijue kama amekuja Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameanza kusema kama vile amemuonea Tanasha wivu kubeba ujauzito. Alafu kuna stories zinazoendelea kati ya Tanasha na Diamond, inaonekana kwamba amekuja kama vile Tanasha anaweza mambo ndani yakaharibika, lakini sina imani na hilo, ni baadhi ni maneno ya watu. Ila pia kwa upande mwingine baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama vile yeye na Diamond kuna baadhi ya kitu, kuna kitu amekuja kufanya. Sasa kama kuna kitu amekuja kufanya, imebidi ameambiwa aje kimya ili Tanasha asiweze kuelewa nini kinaendelea, wasiweze hata kumshtua tumboni, mambo yakawa mengine. Kwa hiyo stories zimekuwa nyingi, sijajua kwa upande wako hili utalionaje, lakini unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia unadhani kwa nini Zari amekuja Tanzania kimya kimya. Ni kweli amemwogopa Mange? Na hili la Watanzania kama vile kuwatusi, wewe unalichukuliaje? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Tuma, the golden voice, the one and only. Nikutakie weekend njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.